Kiongozi lazima asikilize. Mimi nakubali kabisa. Nilikuwa nafanya ziara mikoani kweli kweli. Mikoa mingine nimefanya ziara rasmi mara tatu mara nne kusudi kuona maendeleo, kusikiliza mawazo ya watu. Na hatimaye unafanya mkutano na viongozi wote wa wilaya, wa chama na serikali. Wakati huo tulikuwa chama kimoja ndio kinatawala, lakini vingine vinababaisha babaisha kidogo. Ndio unakaa pale unatoa impressions zako wewe baada ya kutembelea mkoa kwa muda wa siku 4 5. Halafu unawasikiliza wao reactions zako kwa maono ya findings zako. That kind of interaction is what produces good policy and policy actions. Hilo nataka kulitaja. Kukiri makosa. Nakubali. Mimi nimesema hapa kwamba kwa kweli wakati ule isingalikuwa preoccupation tu ya privatization, lazima kuwe na instrument ambayo itafuatilia. Tuliunda instrument ya kufanya privatization, lakini wakati huo haikuwa na mamlaka na wala isingaliweza yenyewe kufuatilia maendeleo ya hizo privatized enterprises. Ni kukiri makosa. Lakini it was not a, I mean, sio hoja ya kuzuia kufanya privatization hata kidogo, ni kukiri kwa makosa. Self reliant, hiyo ndio problem kubwa ya nchi yetu. Soma mazungumzo ya bunge. Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka barabara, mimi nataka daraja, mimi nataka shule, mimi nataka. Nani atafanya hayo? Serikali ni nani? Ni kukusanya nguvu zetu. Hakuna anayesema mimi nimekusanya nguvu katika wilaya yangu au katika jimbo langu, nimeweza kukusanya nguvu kiasi hiki, sasa naomba msaada wa serikali au msaada wa serikali ukiwa nchi nzima inisaidie kukamilisha kazi ambayo nimeanza na wananchi wangu. Hotuba ngapi umezisikia za namna hii? Hotuba ngapi umesikia za namna hii? Kila mtu serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Mimi nilipokuwa mbunge, sipendi kuzungumza sana. Nilipokuwa mbunge wa jimbo, nilikwenda kwenye kijiji kimoja pale, kafanya mkutano. Kama kawaida nikasema nataka kusikiliza shida zenu. Mmoja akasimama akasema, Rais, Mheshimiwa mbunge, unaona wale wazee wamekaa kwenye madawati yalikuwa machache, kwa hivyo wakapewa wazee waweze kukaa, kwa wengine wote wamesimama au wamekaa. Asema yale madawati hayatoshi. Sema ehe, kwa hiyo naomba msaada. Kaambia he, mnajua kuna shule ngapi katika jimbo langu mimi? Sasa nikiwa natoa nani madawati kila shule nitaweza wapi? Nitapata wapi kwanza uwezo huu? Lakini mwisho nikawaambia hivi, katika kufika hapa, na ilikuwa nje ya shule tulifanya mkutano. Katika kufika hapa nimeangalia barabarani pale nyumba zenu, nyingine zina bati, nyingine na nyasi, lakini milango yote ni ambao, chanja za kuweka nani vifaa vya kulea vile, ukisha kuosha unaweka kwenye chanja. Kuna mbao, kuna viti mmeweka pale nje, watu wanakaa pale mnazungumza. Nikamwambia kama mna uwezo wa kufanya hayo, kwa nini mnashindwa kukusanya nguvu na kujenga uwezo wa kuwawekea watoto wenu madawati wasome vizuri? Mnasema niwapelekee nikaombe kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Nikasema nani hapa katika watoto wao wanaweza kusema mimi baba yangu ni halmashauri kuu ya wilaya, mimi mama yangu ni halmashauri kuu ya wilaya? Nani? Lakini wote hao wana baba wana mama, wajibu wao ni nini? So kama kuna matatizo ni kwa sababu we have really not adhered or embraced the concept of development by self-reliance.
Kongamano hili ni mwendelezo wa kongamano lililofanyika mjini Johannesburg, Afrika Kusini mwezi Agasti mwaka 2017 kwa mwaliko wa Mheshimiwa Thabo Mbeki, Rais mstaafu wa Afrika Kusini, na Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Rais mstaafu wa Tanzania.
Tumeona umuhimu wa kuimarisha muundo na taratibu za kazi za Baraza la Usalama la Afrika, wanachama wake, taratibu zake, uwezo wake kifedha na uwezo wake vile vile kwa wataalamu na wasuluhishi. Hilo ni moja ya mambo ambalo tumelitambua na tunalifikisha kwenye makao makuu walitazama. Tumeona umuhimu vile vile wa kutazama upya Uhusiano kati ya mashirika ya kanda kama tulivyosema katika nani yetu regional communities, ambayo vile vile zina wajibu wa kujaribu kusaidia kupata suluhu pale migogoro inapoibuka. Mahusiano ya shughuli hizo za kikanda na uwezo na ushauri wa Baraza la Usalama la African Union as a whole nalo vile vile linahitaka kutazama upya, na kuna mapendekezo yametolewa. Tulifanya mazungumzo haya chini ya taratibu zinazoitwa Chatham House Rules, ambapo ndio inawezesha watu kuzungumza freely and openly bila hatari ya kusema fulani alisema hivi, fulani alisema hivi, alafu ikawaunganisha na serikali zao au na jumuiya ya kimataifa as a whole. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo hatuwezi kwenda kwenye details zaidi, lakini hayo ndio maeneo hasa yaliyopo. Uhusiano kati ya Umoja wa Mataifa na Baraza la Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama la Afrika yenyewe tumeona nalo vile vile linahitaji kuimarishwa, lakini la msingi zaidi ni uwezo na matarajio ya Baraza la Usalama la Afrika, kwa sababu kule ni wakubwa zaidi wanaoshughulika. Kama hamna msimamo wa pamoja, mtamezwa tu.
Gazeti la Mwananchi la leo kilipata imeandika kuna janga katika elimu nchini. Ni maneno yake Mzee Mkapa, anasema amesikitishwa na ufaulu wa shule za serikali kushindwa na shule binafsi, ashauri kuitishwa kwa mdahalo wa wazi kujadili swala hilo. Sasa hii ni kauli yake Mzee Mkapa mwenyewe, anasema kabisa kabisa yeye mwenyewe anashangaa shule za binafsi zinazidi vipi shule za serikali? Maanake zamani shule za serikali ndio zilikuwa ziko juu, watu wanapambana watoto wao wapelekwe kule.
Ndio. Ndio.
Leo hii watu wanapambana kuwatoa serikalini shule za serikali kuwapeleka shule binafsi.
Binafsi.
Janga hilo.
Tunanyambua na kunyumbulisha.
Ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine hawachoki kusema, wanawashwa washwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapongeza sana mahakama, ni safi mno. Nina uhakika wao wanapotaka kutoa advice yoyote lazima watakuwa wanakukonsult na wanakueleza. Ndiyo faida ya kujua sheria. Sisi wengine huku ambao hatujajua sheria, mahali popote chochote unaweza ukazungumza. Kwa hiyo mtusamee, lakini nawapongeza waheshimiwa majaji, hongereni sana. Nasema kwa dhati kutoka dhamira ndani ya moyo wangu, mnafanya kazi nzuri, na nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi.
Nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea ripoti ya Chama cha Mapinduzi. Tuliunda tume ya kuchunguza mali za wana CCM na Watanzania wote ili tujue namna ya kulinda mali, kwa sababu mali zimepotea nyingi. Na katika chama ukitaka kuongoza vizuri serikali, huwezi ukaanza kupiga rushwa au ufisadi kwenye serikali wakati chama kina rushwa na ufisadi. Chama nacho tunataka tukisafishe, mambo ya rushwa na ufisadi iishe, ili kusudi Tanzania iende vizuri. Na ndio maana tumeunda tume ya Dr. Bashiru, imefanya kazi nzuri sana. Leo saa zote kuanzia asubuhi ilikuwa inanipa hiyo ripoti, na ripoti hii tutaipeleka kwenye vikao vya Central Committee na NEC ndani ya mwezi huu ili tuweze kuvijadili, na viongozi wa NEC na Central Committee watatoa maelekezo. Lakini ni ripoti iliyosheheni mambo mengi, mambo mengi. CCM imedhulumiwa kweli, ni mambo mengi yanaumiza kweli mpaka nimechoka, lakini ndiyo hivyo, nimeyapokea. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na chama ambacho matumizi ya fedha tunazozipata ndani ya chama, miradi inayosimamiwa na chama iwe miradi ya ukweli, isiwe miradi ya utapeli. Sisi ni lazima tutoe mwongozo wa namna serikali itakavyokuwa inafanya kazi. Na mambo haya yameanza siku nyingi, yameanza tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mwaka wa 81. Yako yaliyofanyika, Mzee Kikwete naye alikuja akazungumzia juu ya kujitoa magamba, na mimi nimekuja juu ya kutumbua majipu.